Shwari. Hivi lazima tuanzage kwa kusalimiana, eh? Ndio mmefundishwa chuoni.
Ndio.
Karibuni sana Matole na Neli TV.
Ili wajue kama tu ndo tunakutana na wewe.
Karibuni sana Masaki.
Tumekuja kuyazungumza yale yanayohusiana na michezo. Tumeshuhudia michezo ya away kwa upande wa Simba Sports kaenda kufungwa goli 1, Young Africans kala chuma 2, wengine wakapata ushindi Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Tukianzia na klabu bingwa barani Afrika, tuongelee Young Africans ambao wao wamekwenda kufungwa goli 2-0.
Umegusia shirikisho lakini umesema tuanzie kwa Yanga kwa maana ya klabu bingwa ya. Hongera kwa zile ambazo za shirikisho ambazo zilikuwa zina hali mbaya sana kwa maana ya Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Ndio ukuaji huo tunashukuru pia, lakini tukianzia kwa hizo timu mbili ambazo ni wawakilishi wa klabu bingwa walienda kwenye viwanja vya ugenini kaskazini mwa Afrika. Mmoja alikuwa Cairo Misri, mmoja alikuwa Tunisia kwa Al Ahly na mwingine alikuwa kwa Esperance de Tunis. Huyu mmoja ambaye alikuwa Cairo walao alikuwa na alama 4, alikuwa hajapoteza mchezo, alikuwa hajaruhusu goli lolote klabu bingwa.
Yanga.
Yes, lakini amepoteza chuma mbili dhidi ya timu bora kabisa barani Afrika, chuma ambazo zimefungwa kiufundi.
Ulitegemea?
Mcheza na watu ambao wanatoka Ulaya, wachezaji makubwa, gharama kubwa. Rais wa Yanga mwaka 2023-24, rais wa Yanga Mhandisi Hersi Ali Said, yes, 23-24 akiwa kwenye hatua za makundi, mechi ya mwisho alikuwa ameenda kutamatisha wanasema ratiba tu dhidi ya Al Ahly akiwa Cairo. Alifanyiwa interview kwenye Al Ahly TV. Wakati huo timu yake tayari ipo hatua ya anaenda kutana robo na Mamelodi Sundowns. Na wakati huo Al Ahly
Kipindi hicho Yanga ya moto kweli
kabisa. Akaulizwa nini maoni yake kuhusiana na timu ambazo anaona zinatinga fainali. Yaani yeye kashapangiwa Mamelodi Sundowns, lakini alisema anazoziona fainali ni Al Ahly na Mamelodi Sundowns na Yanga yake ipo. Sasa wewe mimi just in case nitaongea nini hapo wakati rais wa hiyo klabu anayenunua, anayelipa mishahara, anayetengeneza structure, anayesimamia mfumo mzima wa klabu hiyo, uendeshaji wake, ameyatamka hayo. Maana yake alijibu hoja, aliambiwa kwa nini analiongelea hilo. Kwanza alizungumzia investment ambayo imetangulia kwa muda mrefu sana. Wana develop timu zao kila kukicha, wana improve kila siku kwenda kisasa. Wachezaji walionao wa gharama kubwa sana, wana thamani kubwa sana. Wachezaji ambao wanatoka Ulaya ambao wako kwenye prime. Ukiangalia kikosi cha Al Ahly, wachezaji kama sita wasio saba, kikosi cha kwanza kabisa cha timu ya taifa ya Misri. Unapozungumzia taifa la Misri, ni mataifa makubwa sana ya soka, mabingwa wa muda wote kitaifa Afrika, lakini mabingwa wa muda wote wa klabu kama Al Ahly ambao ni wenyewe Al Ahly, klabu ya karne barani Afrika. Haijaishia hapo, kiulimwengu mzima nadhani Real Madrid na Celtic ya Scotland na Al Ahly, hizi ndio timu ambazo ulimwenguni zina makombe mengi zaidi, hizo top 3. Sijajua nani wa kwanza wa pili, lakini Celtic anaweza akawa wa kwanza ya Scotland, ila hizo timu tatu ndio timu bora zenye makombe mengi barani, I mean ulimwenguni. Sio ubora wa kucheza uwanjani, kwa kubeba nini makombe. So hili linanipa kiashiria kwamba nilitarajia kuona Al Ahly akipata matokeo mazuri akiwa nyumbani. Klabu kubwa yenye thamani kama nilivyosema. Yanga ni nzuri, yes, ina develop, yes, ina improve, ndio inapiga hatua kutoka pale awali, yes, tumeona pitch flow ya team, si ndio? Confidence walionao wachezaji wakionyesha ukubwa wa umahiri ambao zamani tulikuwa tuuoni, sawa eh? Al Ahly anamheshimu Yanga, anampa nafasi Yanga, anashambulia kwa akili, tunaona ana create chances, anakuahidi kwamba hii mechi ingekuwa niko nyumbani walau ningefanya kitu kingine kizuri zaidi ya hiki. Kwa hiyo kwangu ilikuwa inanipa kiashiria kwamba Al Ahly anaweza kapata matokeo. Kwa nini? Mwenda dhidi ya Trezeguet, bwana, lazima niwe mkweli, ni klasi za mbali sana, ngazi za juu mno. Yaani Mwenda mwenyewe kafurahi kukutana na Trezeguet. Who am I? Mwenda mwenyewe anajua kabisa leo nimekutana na mtu na amefanya kitu tofauti kabisa. Yaani jamaa wako mbali, Hauwezi kumwachia, uwezo wake ulifikia pale Mwenda.
Na ndio akamwachia nafasi.
Yaani pale ndio, yani kajitahidi mpaka mwisho.
Wakati aliinama hivi.
Yule Kwani kataka? Yaani wewe unatengenezewa mazingira unajikuta umeinama, sio amri yako. Wale wachezaji ni wakubwa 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 sana, mbinu zao nzuri. Kuna kipindi unafika uwezo wako unafikia mwisho, umestack. Kwa kwangu mimi niliyataraji wao kupata matokeo chanya kuliko Yanga. Yanga walitakiwa waongeze maarifa, juhudi na kuwaheshimu zaidi Al Ahly, lakini walidindisha, wakaonesha uwezo wao, wakapambana, wamefikia pale, wamepigwa chuma mbili. Kule sio pazuri sana, sio pa kupazungumza kirahisi hivyo tunavyozungumza, sio pepesi hivyo tunavyozungumza, umeelewa? So kwangu mimi niliyajua hayo na naona kwa ahadi ambayo Yanga ametupa kwa kile alicho deliver kule, tunaona kabisa akija New Amaan Complex Zanzibar 92.5, walau kuna kitu ambacho naona Yanga atakuja kukifanya. Kwa nini? Naiona alama moja ya lazima Yanga anaipata, akiongeza tena juhudi na maarifa na kujituma, anaweza akaziokota tatu kwa Al Ahly. Nadiriki kusema hivyo, moja ni lazima, moja kuipata lazima. Sasa iwapo Yanga atafanikiwa kupata goli first half, Dar es Salaam Yanga Afrika wananchi wakifanikiwa kupata goli first half, it's easy easy kupata chuma tatu katika huo mchezo,
Kama wakifanikiwa
kupata goli moja first half. Na waona wakienda kupata magoli either matatu au zaidi, lakini uhakika wa kupata magoli matatu kama wakipata goli moja first half upo easy kabisa, kama watabadilisha kikosi chao na mbinu pia. Kikosi kwa maana gani? It's time for coach, bench la ufundi kumwamini sasa Yao Kouassi kwamba amerejea uwanjani. Kuna vitu vinakosekana uwanjani kutokea eneo la kulia No, wa Israel Mwenda.
Upande wa Boka.
Kwa upande wa Boka nadhani ni time ya Shabalala kuanza. Kwa nini? Yanga ina vitu vitatu. Ina uwezo wa kushambulia ikitoka timu nzima taratibu, ambapo Shabalala anapo ni zaidi ya Boka. Ina uwezo wa kutoka kwa kupitia pembeni, hiyo ni faida kubwa zaidi kwa Shabalala. Lakini Boka kama timu inatoka kwa transition kwa mbio, kwa kasi, kwa haraka, Boka ni faida zaidi. Kwa Boka anafaidika sehemu moja, Shabalala ana faida sehemu hizi mbili, kutoka pamoja na kutoka kwa kupitia pembeni akiwasiliana na watu wa kati au winga wake. Shabalala ana faida. Kwa Shabalala faida zake ni mbili, Boka faida yake moja kwa kasi. Nini kingine? It's easy kocha akubali kumpumzisha beki mmoja wa kati ili kutoe nafasi kwa eneo la kati kuanza kwa Mudathir Yahya, huyu huyu ambaye hamtanielewa, ilionekana kama amefungisha mechi ya Misri kwa kufanya mistake. Yes, ametoka majeraha, alikuwa majeraha na amerejea. Game ina tension kubwa, intensity kubwa, kosa amelifanya. Watu wanafanya makosa ulimwenguni wengi tu. Kwa kwangu mimi I wish aanze Mudathir Yahya na Duke Abuya. Kwangu mimi hamwezi kunielewa, ila mimi nadhani namaanisha nachokimaanisha. Kwa nini? Mudathir Yahya Abbas ndio mchezaji anayelijua eneo la kati kuliko mchezaji yoyote kwa Yanga sasa hivi. Mchezaji aliyecheza muda mrefu na mabeki wa Yanga wakati wote. Mchezaji aliyecheza muda mrefu na watu wote wa eneo la mbele la ushambuliaji. Anamfahamu zaidi Pacome kuliko Duke Abuya kuliko Damaro. Anamfahamu zaidi Maxi na ana faida akianza kuliko akitokea nje. Jamani, sio kila mchezaji ni mzuri akitokea bench. Kuna wengine wakianza ndo wanakuwa wazuri na kuna wengine wakitokea nje wanakuwa wazuri. Anamfahamu Maxi zaidi, anamfahamu Pacome zaidi, anamfahamu Dube zaidi, anawafahamu kina Mzize wote hao anawafahamu zaidi. Alafu Max lazima aanze, Dube lazima aanze, Okello akianza hamna tatizo, lakini juu lazima aanze Dube na sio Depu. Eneo la ushambuliaji aanze Dube na sio Depu. Faida ya Dube, ana ushiriki mzuri wa kuwasubiri wenzie mpira unapokuwa umepigwa mrefu. Dube timu inapotoka pamoja inamkuta vizuri, anaungana vizuri na wenzie. Dube anachozidiwa na Depu ni uchangamfu. Depu ni mzuri, anacheza, amechangamka eneo kubwa, lakini Dube ana umakini. So far I say Depu hana, Ila hajatuonesha bado, ni mpya, lakini tayari Dube ametuonesha. So calmness yake eneo la ushambuliaji, anaweza kutokea kushoto akawapisha kina Max, kina Pacome, kina Mudathiri wakajimwaya mwaya eneo la kati, kina Okello. Anaweza kwenda kulia pia na ni mzuri kama akishambulia akitokea kulia, kama imepigwa long range pass. Nadhani aliwapa ushindi kule Zanzibar, tuliona ile mpira uliopigwa mrefu na Mudathiri. Haya basi, ni mzuri kwenye counter attack, anajua ku hold ball, anajua kukimbia hata na mabeki wawili, ana uwezo kukaa kwenye kuwaweka off balance mabeki, yeye akawa kwenye on balance, akawa kwenye sehemu ambayo ni salama zaidi, kwenye strong side ni mzuri. Dube akibaki 1on1 na kipa wao walete. Kwa nini? Ana shabaha, confidence, calmness yake, alafu ameshajitengenezea mfalme, ndio maana anaitwa mtoto wa nani? Mtoto wa mfalme. So to me I wish aanze Dube, aanze Dube, Pacome, Maxi, Okello kule juu, Mudathiri awepo kati na Duke Abuya. Mtakuja kuniambia. Naamini Yanga ikipata ushindi wa goli moja kwanza first half, Yanga anapata magoli matatu kule Zanzibar. Naishia hapo kwa sasa.
Kwa maana hivyo kilichowafalisha Young Africans ni mbinu za mwalimu akiwa kule Misri.
Ah, no, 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 no. I ain't say that. Mbinu zilikuwa ni nzuri, afu kule ugenini, kule ni Ugenini, pengine kocha alijaribu plan tofauti, lakini nauzungumzia kwa nyumbani ambapo lazima Yanga apate alama moja ya lazima, ikiwezekana tatu.
Ugenini.
Kwa lazima aende sasa kama Yanga. Mbinu nzuri tu kocha Pedro, na si umeona, si Yanga nidhamu, wakitaka nidhamu wanayo, wakitaka kuonesha wanashambulia wanashambulia, wanaahidi kabisa kuna kitu nitakupa. So kwangu mimi sijatoa lawama kwa kocha, ila naona kabisa wanaweza kufanya kitu ambacho ni kizuri zaidi ya kile ambacho wamekionyesha kule Misri.
Diarra ameanza kuzoefika.
No, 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 no.
Ukiangalia goli la kwanza na namna alivyofungwa goli akiwa na timu yake ya Mali ni vile vile kule AFCON.
Anakosa match fitness and I don't think so, kwa sababu hata Mali alicheza ila napo alitokea majeraha sio muda mrefu. Wale jamaa wako hatari, wale jamaa hatari. Yaani Diarra unamlaumu against whom? Unamlaumu Diarra
Ule mpira ulikuwa kumpita kweli?
Sio kirahisi, ila ulimpita kwa sababu aliyepiga anajua. Yaani mwangalie Diarra na Trezeguet, nani mkubwa? Picha linaanza hapo. Yaani usimjaji Diarra kwanza. Diarra ni mkubwa kwetu, Diarra mkubwa kwa Trezeguet. Trezeguet ametoka Ulaya jamani.
Hata kama jamani.
Ah, kama sio hata kama wa Ulaya, Ulaya. Yaani Ulaya wachukulii watu hivi hivi ngonga ngongele. Wewe ni ule tofauti yule. Ile calmness sio ya kawaida wewe. Chuma mbili against Yanga huu. Wewe mchezaji gani kapiga chuma mbili mara mwisho against Yanga? Muondoe yule alifunga FA, nani yule yuko wa Azam yule? Sop. Toka Sop sio miaka mingapi huko. Yanga hajajipata. Yaani ninavyokuambia mimi ninamaanisha defensive ya Yanga ndio defensive ya taifa hili. Kuifunga Taifa Stars kupata goli sio masiara. Kuifunga Yanga kupata goli sio masiara. Umeelewa vizuri eh? So kwangu mimi naamini kwamba Diarra alikutana na washambuliaji mahiri wakubwa sana wenye ngazi ya kidunia. Yes.